Jukumu kubwa la milingoti mitatu ya Yanga Afrika kulindwa, inalindwa na hawa unaowashuhudia hapa. Amekosekana Metacha Boniface Mnata, lakini wakati huu yupo bwana mdogo Abu Twalibu Msheri akiwa sambamba na mlinda mlango nambari 1, nambari 1, nambari 1, nambari wahidi wa kikosi hicho cha wananchi Yanga Afrika Djigui Diarra pamoja na kocha wao walinda milango wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Jukumu hili la linda milango ndivyo ambavyo wanashuhudia hivyo. Aliposti jana kama sio juzi, afisa habari wa kikosi cha Young Africans video moja ya mazoezi ya walinda milango, afu akasema tuwashukuru sana walinda milango yetu, ama tushukuru uwepo wa walinda milango hawa kwa sababu kuna timu nyingine zinapata shida. Sijui anamaanisha timu gani, lakini ndivyo ambavyo amechombeza hivyo. Sasa wale ambao anasema washukuriwe basi ni hawa unaowashuhudia hapa, kama ambavyo unamuona hapo mlinda mlango Djigui Diarra ambaye amekuwa sehemu ya walinda milango wa kutumainiwa zaidi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kulingana na namna ambavyo anaitengeneza timu yake kuanzia kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini pia kupanga ukuta wake na hata kwenye kuokoa ba yuko sambamba ama yuko vizuri. Usahau kwamba ni mlinda mlango bora wa msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hivyo vivyo hivyo inaashiria kwa namna gani ambavyo inaonyesha ubora wake mlinda mlango Djigui Diarra kama ambavyo unamshuhudia hivyo katika mazoezi yao tayari rasmi kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Si kumbukumbu nzuri kwa sababu unafahamu kwamba mchezo uliopita hapa hapa wakati Young Africans wanapoteza magoli 2-1 alikuwepo golini na ndiye ambaye aliruhusu ile mipira miwili ya adhabu ambayo iliwapelekea kupoteza kwa magoli hayo mawili licha ya goli moja ambalo walilipata timu hiyo ya wananchi Young Africans. Lakini jukumu sasa aliyopo baada ya kutoka pembezoni kwenye zile koni tunaita, sasa ni wakati wa kusimama kwenye milingoti mitatu. Jukumu lililopo kwenye milingoti mitatu, kocha anawaelekeza tunakwenda namna gani? Unaona namna ambavyo anawaelekeza. Anaanzaje? Anawarushia mpira kwa kuwashtukiza, alafu unarukia kama unaita unarukia kama nyani ile, wewe unachukua afu unakwenda chini kidogo, mambo anakwenda vizuri. Ameanza Djigui Diarra wa pili, hiyo miwili amechukua, mmoja umekwenda kambani. Djigui Diarra akiwa anaanzishwa hivyo na jukumu kubwa likiwa namna hiyo. Hii yote ni kuona kuta za wananchi Young Africans kwenye milingoti ile mitatu, basi inakuwa imara, inakuwa mujarabu, inakuwa maridadi, kuona kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Wakati huu tayari mkwisha kuhitimisha Djigui Diarra, ni wakati wa bwana mdogo Abu Twalibu Msheri, naye pia ameanza ya kwanza kama ambavyo umeshuhudia hivyo, akiwa tayari ya pili anakwenda hivyo, akiwa anachukua kama ambavyo unamshuhudia mlinda mlango huyo Abu Twalibu Msheri, mlinda mlango wa zamani wa kikosi cha Mtibwa Sugar. Young Africans wanajivunia kuwa na vijana wengi wa kikosi cha Mtibwa Sugar kuanzia eneo la golini, kwa maana Abu Twalibu Msheri, yuko Dickson Job, yuko Clement Kibabage kwa maana Nickson Kibabage, lakini pia yuko Dickson Job, bila kumsahau mlinzi namba 2 Kibwana Ali Shomari, na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana hazina kubwa kutokea kwenye Serengeti Boys mpaka kwenye kikosi cha Young Africans. Wakati huo kikipiga kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar, sasa ni wakati wa kujivunia mafanikio ndani ya kikosi cha wananchi Yanga Afrika. Tayari wameingia kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa miaka dahari, miaka zaidi ya 25 tangu mara ya mwisho timu hiyo ilivyoingia kwenye hatua hiyo ya makundi. Kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba wanajivunia mafanikio haya makubwa yaliyopo ndani ya Yanga Afrika wakiwa sehemu ya kikosi hicho cha Yanga Afrika. Wakati huu kwenye rekodi ya mwalimu mwingine raia kutokea kule nchini Argentina, Miguel Angel Gamondi, akiwa na huduma kubwa ya kuona namna gani ambavyo anaweza kuwatengeneza hivyo, akiwemo na msaidizi wake Musa Ndao ambaye yeye ni kocha msaidizi wa kikosi hicho kutoka raia wa Senegal, akiwa na jukumu hilo ama wakiwa na mamlaka hayo ya kuwasogeza wananchi katika nafasi hiyo. Nashuhudia mazoezi ya walinda milango wa kikosi hicho cha Young Africans moja baada ya mwingine uimara. Inawezekana video hii ikawa sehemu ya walinda milango wengine kuweza kujifunza kuona namna gani wananchi wanafanya, pengine uimara huo wa walinda milango ama uimara huo wa ukuta wa Yanga Afrika unatokana na nini, hususan kwenye eneo la goalkeeping. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia baada ya kuondoka tangu kwenye enzi za mwalimu wa mlinda milango aliyeondoka raia wa Brazil. Sasa ni wakati huu kuona namna gani ambavyo kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Wakati huu sasa mwalimu nakwenda kuanza kila kitu kikiwa kinaanza vizuri, kila mmoja akiwa na mtu wake, tunasema mtu mtu.
Kuhakikisha kila mmoja ajipatie kile ambacho amekipata. Daktari Khalid Aucho, mmoja wa wachezaji ambao tunasema ni yule mchezaji ambaye akiwa uwanjani kama hayupo alafu ngoja akosekane, ndipo ambapo utagundua kwamba ni nini ambacho alikuwa anakifanya ndani ya pitch, ndani ya dimba. Daktari Khalid Aucho kama ambavyo unamshuhudia hivyo. Wakati huo pia shuhudia Maxi Mpia Nzengeli 1 2 3 akiwa anapeana hapa na mwenzake Kennedy Musonda, mmoja Mkongomani mwingine ni Mzambia, Kennedy Musonda kama ambavyo unashuhudia. Wakati ule Stephane Aziz Ki akiwa anapewa vitu, anapewa maelekezo, yuko pale Stephane Aziz pamoja na ndugu yake wa karibu ambao alicheza wote katika timu moja ya ASEC Mimosas, yuko pale Yao Kouassi Attohoula, Yao pamoja na namna ambavyo wachezaji wengine yuko pale Skudu Makudubela, Ibrabaka, mmoja wa wachezaji wa kutumainiwa sana kwenye eneo la ulinzi wa kikosi cha Young Africans. Yeye alivyovaa ni tofauti na wenzake, pengine inaweza kawa tofauti, lakini hivi ndivyo ambavyo inaonyesha namna gani ambavyo wananchi wamejiandaa. Hii tunaita kule hangaisha bwege, kule kwetu tunaita hivyo hangaisha bwege, mchezaji mmoja katikati ya wachezaji wengine wengi, kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwania mpira ambao wengine wanashiriki ama wengine wanaucheza, halafu na kwa jukumu la mwingine kuweza kuusaka mpira huo, kama ambavyo unashuhudia namna ambavyo wachezaji hao wa kikosi cha Young Africans. Wakati huu katikati alikuwa ni Sure Boy, sasa anampisha Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula tayari kwa kuanza hivyo. Stephane Aziz anaambia pana, tulie. Wakati huku pia ukiwa unashuhudia pia majukumu hayo hayo yakiwa yanaendelea kwa wachezaji wengine. Katikati ya mduara yuko kapteni, wakati huku katikati ya mduara yuko kaka Hafizi Konkoni, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Aliyeshika bibs mkononi ujue huyo ndio yupo katikati ya uwanja na ndio mwenye jukumu la kuhangaishwa, kule kwetu tulikuwa tunaita hangaisha bwege. Yote haya ni mazoezi kuelekea katika mchezo wa hapo kesho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo wananchi wanakutana dhidi ya Ihefu Sports Club, timu ya hapa Mbarali mkoani Mbeya, ambayo mara ya mwisho kama ambavyo nimeendelea kukujuza ni kwamba walishinda ama Ihefu walishinda, kwa maana kwamba Young Africans walipoteza magoli 2-1. Kumbukumbu ambazo si za kufurahisha sana, kwa sababu walikuwa wanaitengeneza rekodi ambayo si ya kuitafuta alama tatu pekee, bali rekodi ya kutengeneza namna gani ambavyo ile unbeaten ya 49 izidi halafu ifike unbeaten ya 50, lakini ilikomea kwa wajukuu wa Mbogomaji. Inaweza ikawa hasira mara mbili yake, lakini yote kwa yote inaweza isiwe ya kuenjoy ama ya kuzingatia, lakini kubwa zaidi ni dakika 90 pale ambapo tutaona namna gani mwalimu wa mpira Zubeir Katwila akiwa anakwenda kupambana dhidi ya mbinu za mwalimu Miguel Angel Gamondi. Dakika 90 ambazo hapana shaka yote wananchi wanazihitaji kwa udi na uvumba, kwa sababu sehemu waliopo wanaongoza ligi wakiwa na alama 9 sambamba na Azam FC pamoja na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo ili kuwaacha wenzako lazima ushinde kile ambacho unakutana nacho. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet Mipango, na haya ni mazoezi ya wananchi Yanga Afrika.